Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwamba umesubscribe YouTube channel yetu, lakini vile vile tunakushukuru kwa dhati ambao umetufollow. Kama bado hujafanya hivyo, tunakuomba utufollow na kusubscribe ili wa kwanza kupokea exclusive mbalimbali kutoka kwetu. Hatimaye tumefika kwa mzee Kijiko Mtembezi ambaye alitrend kwa video yake ambayo ilitrend sana siku ya jana na leo kwenye mitandao ya kijamii, ambaye aliachana na mkewe. Kisa ni kwamba mkewe alionja, alidokoa, sijui tuseme nyama, akaamua kuachana naye. Sasa tumeamua kuja kuzungumza naye kiundani zaidi ili atueleze in deep nini ambacho kilitokea na kwa nini alichukua maamuzi magumu kama hayo. Tufuatie mwanzo mpaka mwisho. Show.
Marahaba, mambo vipi?
Salama, unaendeleaje mzee?
Namshukuru Mungu.
Uko salama?
Salama salama.
Tuliona video clip yako kwenye mitandao inaeleza kwamba wewe umeamua kuachana na mkeo na sababu ukitaja kuwa ni nyama. Watu wengi sana wamepatwa na mshangao juu ya hili na wanatamani kupata ufafanuzi zaidi kwamba nini kilitokea na kwa nini ulichukua uamuzi mgumu kiasi hicho.
Kwa mimi yani nilichokifanya, kwa sababu nimeona ameenda kinyume na makubaliano, kwa sababu nyama wakati tunaikata tuliweza kupata vipande 12. Kwa mahesabu ya haraka haraka, familia ya watoto iko watoto 4 na mimi na mke wangu tunakuwa 6. Kwa hiyo kwa hesabu nilizokuwa nimepiga za haraka haraka ilikuwa kila mtu apate vipande viwili viwili. Lakini kuja kwenye muda wa kula kunaonekana kuna vipande 5. Ina maana katika watu 6 bado tunapelea, tunapata kimoja kimoja, alafu bado mmoja anapelea apati kipande hiko cha nyama. Ehe. Kwa hiyo katika vipande 12 ina maana mke wangu ameonja vipande 7. Sasa we yani kwa akili yako tu mtangazaji, ukiangalia vipande 7 mtu anaweza kaonja? Na wakati huo mimi kuna maneno nayasikia nje kwamba nikitoka kuna mtu huwa anaingia nyumbani kwangu ambaye ni jirani yangu. Kwa mimi nilichokiona hapa kilichokuwepo kwamba hivi vipande hata kama kaonja basi ilikuwa ni viwili, vitano alikuja mtu kala au la kapelekewa.
Kumbe za chini chini kuna story za kwamba alikuwa anakucheat mama.
Sio za chini chini, yani huo ni uhalisia kabisa. Kwa sababu hata kuna muda mwingine anaweza kaniaga naenda dukani akapotea mazima, kwa sababu maisha tunayoishi sisi maduka yapo karibu na mji wetu hapa hapa tunapoishi. Anaweza kaenda nusu saa dukani. Ukimuuliza kwambia, oh, nilienda duka fulani nimekosa huduma, nimeenda sijui duka la wapi. Sasa kuna vitu vinavyoendelea kibinadamu. Mimi unajua kwanza kwa Mtwara ni mgeni. Mimi sio mwenyeji wa huku. Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Kwa hiyo kuna maisha yanayokuwa yanaendelea. Mara nyingi yani wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze. Kiuhalisia sawa, nyama 12. Mwanamke akaonje nyama vipande 7. Yaani hata wewe mwenyewe ingekuwa ni wewe, vipande 7 mtu aonje kweli?
Ngumu.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya, tusije kafikia stage tukaja tukaaibishana. Kwa hiyo kwa haya tu yanayoendelea kwamba nasikia kwa majirani kuna mtu anaingia na jina nimetajiwa na namjua yani. Sasa sina uhakika. Ni maneno tu yanasadikika kwamba jamaa anatembea na mke wangu. Sijawahi kumfumania. Naambiwa. Sasa sitaki ifikie stage sasa nikaja kuliona tukio. Mimi najijua mimi mtu wa Tanga na roho ndogo. Naweza nikamshusha mtu mshipa. Sijui umenielewa? Na ukiachana kumshusha mtu mshipa, nina uwezo wa kufanya kitu kibaya. Sasa kwa nini niweze kufanya labda kitu kibaya? Nimeua. Leo hii watoto wangu wanalelewa na nani? Kwa sababu mara nyingi mwanamke ukisema wewe umekufa, mwanamke ataolewa na mwanaume mwingine. Maisha mengine yanaendelea. Lakini leo hii mimi nikisema nimekufa, watoto wangu, je, huyo mwanaume atakayemuoa yuko tayari kulea watoto 4? Kwa kuna vitu vingine naamua kuepusha tu shari ili mambo mengine yaendelee, yeye aishi maisha yake.
Kwa hiyo umeamua kumwacha ili kuepusha shari.
Niko yani nimefanya hivyo kuepusha shari. Mimi mtu wa Tanga ndugu yangu. Na sisi kwetu Tanga huo mshipa sio kwa kurogwa tu. Mshipa muda mwingine mwanaume unaweza ukaenda kununua sehemu kabisa, unatoa hela unanunua mshipa. Sasa huo mshipa mimi yani kwamba Tanga sio kwamba ile labda mpaka ile unaweza ukaenda bwana mimi nataka mshipa wa shilingi 1500, unamtwika nao mtu basi ameisha. Lakini sasa sitaki nifikie stage hiyo ya kupata dhambi kwa vitu ambavyo havipo. Hawa wanawake wapo na ndio maana wakaitwa hawa wanawake, hawa dada zetu, hawa mama zetu. Kwa hiyo ya nini mimi niendelee kuteseka na maisha ya mwanamke ambaye yani kwamba kila nikimueleza anisikii. Hii nyama ni sawa, ni chanzo, lakini mimi pia nilifanya hivi, ilikuwa ni mtego.
Yaani kajua kabisa, je, huyo anathamini? Sasa mtu kama huyo anathamini mtu wa nje kuliko watu wanaoishi nao ndani ya familia. Yaani hakujali kwamba hapa mimi namdhulumu mtoto wangu au namdhulumu mume wangu. Vipande vitano, sisi tuko sita, tunakulaje? Au huyu mmoja tumchangie?
Kwani yeye ulivyomuuliza majibu aliyokupa yeye kwamba alikwambia nyama imeenda wapi?
Yeye anachodai ameonja.
Ameonja vipande vyote 7.
Ndio maana jiulize wewe, yani ananiambia nimeonja. Sasa kuonja hata hiyo nyama hata kama ingekuwa na utamu gani, ndio vipande 7 uonje?
Mna watoto 4 na naamini katika miaka yote ambayo mmekuwa mkipata watoto huwa mnakula nyama katika siku zingine. Ishawahi kutokea labda huko nyuma tena akaonja japo hata vipande 3, 4, 2?
Kwa maisha ambayo mimi nayoishi, nyama imekuwa ni sehemu ambayo sio kwamba ni kawaida yetu.
Sawa.
Ikitokea nyama ni mara moja kwa mwezi, saa nyingine mara moja baada ya miezi miwili.
Ndio.
Hii ni kwa nyumbani, lakini kwa mimi kwenye shughuli zangu muda mwingine nikiwa kwenye mishemishe zangu, unaweza ukakutana kweli na Mtwara kama Mtwara, hii Masasi, nyama ni kitu adimu kwa sisi walala hoi au kwa watu wa hali ya chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokaa hivi unakutana nyama kama utaikuta kwa mama ntilie ni kinyama cha mshikaki ndio naikiwa labda kwenye chakula. Kwa hiyo mimi naposema ni leo nile nyumbani na watoto wangu, yani nakuwa nasema leo sasa na relax. Yani nakula kitu ambacho nachokipenda au kuifurahisha familia.
Ndio.
Sasa mtu anatoka sasa siku ambayo wewe unataka uifurahishe familia, mtu anakuja kukutia mauzi.
Ilikuwa nyama ya mbuzi, ng'ombe?
Hapana, ni nyama ya ng'ombe nimenunua buchani. Ni nyama ya ng'ombe tu. Sasa nyama ya ng'ombe mtu akaonje. Maana afadhali ingekuwa nyama pori, unaweza ukasema labda nyama pori ni adimu. Lakini nyama ya ng'ombe inatokea hata kama tunakula mara moja kwa mwezi. Si ushazoea ndo kwamba mazingira ndo yalivyo tunayoishi. Sasa mtu anaenda na kurupuka anakuambia nimeonja vipande 7. Vipande 7 kweli unaonja, unaonjaje vipande 7? Hata kama ni wewe kweli mtu inaingia akilini hiyo.
Hapana.
Kwa hiyo mimi ndio kama hivyo, yani sababu kubwa kusema ukweli. Hayo mengine yapo yanasemwa na nini, na nilikuwa navumilia na nilikuwa naishi naye vizuri tu. Lakini hili swala la kuniambia kaonja nyama vipande 7 ndo nilipokuja kujumlisha na haya mengine yanayoongelewa kwamba huyu kuna namna. Kuna muda mwingine mara nyingi unajua kwa mimi kilo 2 ya wali hapa nyumbani kwangu, mara nyingi watu wanaamka na kiporo.
Kilo 2 za mchele.
Ehe, wanaamka na kiporo asubuhi. Mimi mwenyewe kabla sijaenda kwenye shughuli zangu nanywea chai nyumbani. Naambia mama na mimi niwekee kiporo. Lakini hapa sasa hivi hapa katikati toka nimeanza kusikia maneno kuna mtu anapita na mke wangu, hakubaki hata kiporo kwenye hiyo kilo 2. Yaani ikipikwa kilo 2 inaisha yote. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimejificha. Mimi sitaki kuongea vingine vya ndani zaidi. Kwa sababu kuna muda mwingine unaweza nikakwambia ukiachana na hilo swala la nyama tu. Kuna muda mimi kwa hii miezi kadhaa iliyopita, muda mwingine tendo la ndoa pia nalitafuta kwa nguvu. Mwanamke ambaye naishi naye kila siku namwachia hela kula, lakini ndani ya unyumba anipi mpaka nilazimishe.
Du.
Sasa kuna vitu vinaenda, yani sipendi niongee vitu vingi. Huyu mwanamke kuna vitu vingi anavyovifanya ndani ya nyumba. Yaani ukijumlisha unapata, unajumlisha makosa unaona hapana. Hapa palipofikia panatosha, tuachane.
Sasa watoto, hujiangalia watoto kabla kuchukua uamuzi wa kuachana, utawezaje kulea watoto peke yako?
Ni Milo nimeliangalia. Katika kuliangalia kikubwa kwanza na imani nikioa mwanamke akija hapa inawezekana hawa watoto wenyewe pia nikawatupa. Nisiweze kabisa kuwajali kwa kila kitu kwa chochote, kwa sababu na imani mwanamke mlezi ni yule mzazi ambaye kawazaa. Lakini huyu mwingine atakuja kwa maslahi tu kwangu mimi, sidhani sio kwa ajili ya watoto.
Sasa utawatupaje watoto wako?
Sasa unakuta saa nyingine mapenzi yanaelemea kwa mwanamke. Watoto utawajali? Yaani mwanamke umeoa ni mwingine tofauti na mama yao. Yule mwanamke anakutwiti kwa upande wake. Watoto kwa nini usipoteze mapenzi kwao?
Sasa kama unaona hilo linaweza kuja ku affect watoto, kwa nini ufikiri labda kumsamehe mama na uweze kurudisha roho nyuma ili maisha mengine yaendelee?
Hapa alipofikia mimi nakwambia ukweli, sitaki tena mwanamke wa aina yoyote. Sio huyu tu mke wangu niliyemwacha. Sitaki mwanamke wa aina yoyote. Watoto wanne mimi wananitosha.
Kwa hiyo sasa hivi uko tayari kulea watoto wako mwenyewe, huwa uko tayari tena kuoa?
Watoto mbona wakubwa? Watoto ni wakubwa sasa hivi wanakuwa, wana uwezo wa kujiangalia wao wenyewe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo katika mazingira yaliyokuwepo, wao wenyewe watajipushi, na nikiona sielewi kabisa, nitawachukua, nitawabeba, nitawasafisha, nitawapeleka Tanga. Wataenda kukaa kwa anti yao Tanga.
Lakini watoto ruksa kuonana na mama, kuzungumza na mama.
Sikatai. Yeye akitaka kuja kuwaona aje awaone, lakini sio kwa kulala hapa kwangu.
Yaani aje kuwatizama watoto kama watoto, mimi niko tayari. Lakini mimi na yeye kwenye hayo maisha ya kusema tutarudiana kuna nini, ndio maana nimetoa talaka 3. Sitaki yani tena kumrejea, sitaki. Kwa sababu Kiislamu kabisa ukienda kiimani unaambiwa talaka 3 ina maana mpaka aolewe tena ndipo mimi niweze kumrudia baada ya kiachika huko atapokuwa kaolewa. Kwa hapa mimi yani kwamba sitarajie leo wala kesho kumrejea. Ehe. Kwenye
Okay. Na vipi kuhusu huyo ambaye ulikuwa na stori za kwamba anatoka na mkeo? Umefanya mazungumzo naye au kuna chochote ambacho umesikia kinachoendelea baada ya wewe kuachana na mkeo?
mimi mpaka sasa hivi sijafanya mazungumzo naye na wala sitaki kufanya mazungumzo naye. Nimemwacha ili kumpa nafasi yeye, kama aliona mimi nafaidi aoe yeye sasa kwa kipindi hichi. Yaani kuna vitu vingi ukikaa ukifikiria, kuna muda unampa mtu uhuru achague maamuzi yake. Huenda mimi labda nilikuwa simtoshelezi ndani ya nyumba, nilikuwa simtoshelezi, kwa hiyo yule alikuwa anamtosheleza ndo aende sasa kwa kipindi hichi, na kama kweli anampenda kwa dhati ndo waoane sasa. Nimwachia uhuru huo.
Nikuulize tu swali moja la mwisho kwa upande wangu. Kwenye kuhesabu nyama inaonekana una tabia za kiuchoyo. Yaani ni kama ni tabia ambayo si rahisi kukuta mwanaume anahesabu nyama au mboga ya aina hiyo. Hii wewe kwako umeichukuliaje?
Na hata watu wengi mitandaoni wanasema hivyo kwamba mwanaume gani unajua hadi vipande.
Sasa wakati anakata vile vipande alinishirikisha, tunakata, mimi nimeshika na yeye kashika. Sio kwamba labda eti ndio kawaida yangu kuhesabu, hapana. Na ndio maana nakwambia kuna muda tulikuwa tunakula nyama, ulishawahi kunisikia labda na trend kwa hiko kitu au nimezungumzia katika hiko kitu. Watoto hawakuwepo, wameenda kwenye michezo yao, nimerudi na hiyo nusu ya nyama. Nimefika nyumbani, sasa hapa nani atanisaidia kukata? Nikamwambia lete ndugu yangu kimahaba tu, lete nikusaidie kukata. Ameshika, nimeshika, anakata kipande kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, mpaka cha 12. Sasa hapo idadi naijua kabisa, inapikwa nyama vipande 12. Sasa mimi hapo kosa langu ni nini? Kwa hata watu wakisema waseme tu, lakini kwamba ni kitu ambacho nilishirikishwa. Sio kwamba eti kawaida yangu ninaweza nikafunua chungu nikaanza kuhesabu kipande kimoja, kiwili, viwili, vitatu. Hapana. Alinishirikisha kwenye ukataji wa hiyo nyama. Na mimi nikaona kwa idadi hii, kwa familia niliyokuwa nayo, kila mtu atapata vipande viwili viwili. Sasa hapo kosa langu ni nini?
Basi Mzee Kijiko bwana, sisi tukushukuru kwa muda wako.
Sawa, nashukuru. Asanteni sana kwa kunitembelea.
Una ujumbe wowote kwa vijana?
Mimi nawaambia tu labda kwa vijana wa sasa hivi, mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi hayalazimishwi. Na ndio maana mimi nasikia watu wanasema tu, wengine wanasema kwamba huyu bwana hafai, huyu bwana ana roho mbaya, hakuna watu wa Tanga wenye kawaida hiyo. Mimi sio kawaida yangu, lakini katika mazingira yaliyokuwepo kuna mengi yamejificha. Yaani si hii nyama watu wanaona ni sababu ni nyama, lakini ndani ya hii nyama kuna vitu vingine viko nyuma ndani yake vimejificha. Ndio maana nakwambia mimi nanyimwa unyumba ndani ya nyumba na unyumba napewa kinguvu. Sasa mtu anakaa anasema tu oh, sijui. Kwa hiyo hii nyama ndio chachu. Unajua siku zote wanasema anayeanza aonekane, anayemaliza ndo anayeonekana. Kwa hiyo mimi kwa hilo sawa waseme, lakini mimi ndo nishaamua maamuzi yangu, nimeamua kumwacha. Na sio kwamba labda ninamwacha mwanamke huyo, labda nataka nipate mwanamke mwingine. Kuanzia leo mimi nimesema sitaki mwanamke. Yaani sitaki mwanamke wa aina yoyote. Kwa sababu wanawake wanaweza kukupeleka sehemu mbaya. Ulisikia kipindi cha nyuma hapa Mwanza huko, nasikia kuna mtu alipigwa risasi. Baada ya kupigwa risasi huyo mwanamke, naye mwanaume akaenda kujipiga risasi. Sasa nisifikie huko nikampiga mtu kisu nikajiona tena mimi nina hatia nijipige tena kisu. Ni bora niishi maisha yangu, nimepata watoto wanne, nimefunga kizazi. Sitaki tena mwanamke, watoto niliokuwa nao wananitosha.
Asante sana Mzee Kijiko.
Nashukuru.
Asante.